Hello, karibuni katika series yetu ya somo la biology kwa wanafunzi wa level, na leo tunaanza na topiki mpya inaitwa respiration. Respiration. Tukianza na concept, kitu chochote hapa duniani, either a living thing au most of the non-living things, zinahitaji energy. Sorry, nifute hapa. Zinahitaji energy au nishati kwa Kiswahili ili kuweza kumove au kuweza kufanya functions zao. Mfano, gari ili liweze kutembea lazima kuwe kuna diesel au petrol, inategemea ni gari gani. Ile pale tunaweza ni chemical energy. Lazima uweke mafuta then upige starter ndipo gari liweze kuwaka. Kama hamna mafuta basi hakutakuwa na energy ya kuweza kufanya gari litembee. The same way kama simu haina chaji au kompyuta au TV haiwezi kuwaka, lazima kuwe na electrical energy. See, it's always about energy. Electrical energy ya kuweza kuiwasha ile electrical device. Mfano kama baiskeli, ili iweze kumove kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, lazima uchochee zile pedals, sio? Sasa ile pale ni mechanical energy. Lazima uchanganye, uchanganye, uchanganye ndipo iweze kumove. Kwa hiyo tunaona kwamba kila kitu ambacho kinaweza kumove na vingine ambavyo haviwezi kumove kama simu, vinahitaji energy ili viweze kufanya vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika. Vivyo hivyo hata kwa viumbe hai nao pia wanahitaji hii energy au nishati ili waweze kufanya hizi living au life processes. Mfano kama kutembea, kuongea, kula, kunywa, breathing, see, coordination. Hizi life processes zote zinahitaji energy au nishati ili ziweze kufanyika. Hivyo basi, hii topic ya respiration inaenda kuongelea hii energy ambayo inahitajika katika viumbe hai, inavyozalishwa, inazalishiwa wapi, inazalishwaje and all that. Kama tunavyojua kwamba kwenye gari unaweka mafuta kwenye tenki, then kuna mirija inaenda kwenye engine and all that. Ukipiga starter kuna ignition inatokea, engine inawaka, gari linaenda. Sasa kwenye mwili wa binadamu inakuwaje mpaka mtu anaweza anapata energy ya kutembea? Hii energy inazalishwa wapi? Inazalishwaje? And what are the end product? So that's the whole concept of respiration. Kwa hivyo sasa hebu tuangalie the actual definition of this term respiration. What is respiration? So by definition, respiration is a biochemical process. Key point ya kuunderline ni hii biochemical. Biochemical kuna maneno mawili hapo, kuna bio alafu kuna chemical. Bio means life. Ukiangalia neno biology inatokana na neno bio then logos, ambao logos ni study and bio means life. Therefore biology means study of life. Hivyo hivyo basi, when you see the neno bio, that means we are talking about life. So this means life. And chemical process maana yake hapa kuna chemical reactions. See that? Kwa hii hapa sasa ni processing ambayo inatokea katika viumbe hai, ambayo process inahusisha chemical reactions. That's the meaning of the term biochemical process. Kwa hiyo tuanze na definition yetu, inasema kwamba ni biochemical process by which organisms release energy. Key point ni hii hapa, energy from food molecules, especially glucose inside cells. Kwa tumeshaona hii key point ni kwamba hii process ya respiration inafanyika kwenye cells, inside cells. Kwenye definition yoyote kuna zile key terminologies ambapo unapokuwa na define kitu lazima terminology hizo ziwepo. Cha kwanza ni hii biochemical process. Cha pili ni kwamba kuna release of energy. Cha tatu, from what? From food molecules, where? Inside cells. Umeona sasa, hizo ndo terminology za msingi sana za kuhusisha kwenye hii definition. Kwa hiyo if there are no food molecules we cannot generate energy. Kama hatuna hizi food molecules hatuwezi kupata energy. Na ndio maana sasa kama haujala unakuwa sio tu kama unasikia njaa tu, Bali mwili unakuwa dhaifu sana. Lakini unapokuja kula ndio unakuja unapata nguvu. Kwa nini? Kile chakula kinavunjwa vunjwa, then kinazalisha hii energy inside cells. So that's definition of respiration. Na hii respiration ipo ya aina mbili. Kwa hiyo tunaenda kuangalia types of respiration. Kuna aerobic respiration na kuna anaerobic respiration. Ili uweze kuandika vizuri, moja ni type tena, yani type vizuri. Now there you go, aerobic na anaerobic, aerobic and anaerobic. Sasa neno air inahusiana moja kwa moja na neno air, ndio limetokana na neno air, neno aero. Okay, mfano kuna engineering moja inaitwa ni aerospace, aeronautic engineering, kuna aerospace engineering, kwamba ni engineering za kwenye air kule, vitu vya kisayansi kule, mambo ya satellite and all that. So therefore when you see neno aero, that means we are talking about air. Alright. Sasa hii aerobic respiration ni respiration ambayo inahitaji oxygen. It requires oxygen. See that? Na hii anaerobic respiration does not require oxygen. Not oxygen. As simple as that. Ngoja nitaandika vizuri ili iweze kukaa kichwani. Nitaanza na hii aerobic respiration. So here we go, aerobic respiration. Asema this is a type of respiration that requires oxygen. Key point ni hii hapa. Kwa hivyo bila oxygen hii aerobic respiration haiwezi kutokea. Na hii ndio equation yake hapa. Mfano wa hii aerobic respiration unakuta ni glucose ambayo ndio food molecule inahitaji oxygen. End product ya hii aerobic respiration inakuwa ni carbon dioxide, water and energy. Na hii energy inakuwa in form of ATP. Hii ATP kirefu chake ni adenosine triphosphate, ndio kirefu cha ATP. Kwa hiyo inakuwa ni energy katika viumbe hai, energy inakuwa stored in form of ATP. Alright. Kwa hiyo product cha muhimu kujua ni kwamba hii, okay, nimefuta. Cha muhimu kujua ni kwamba hii aerobic respiration at the end huwa inatoa carbon dioxide, maji na energy, ambapo chemical equation inakuwa ni hii hapa: 1 molecule of glucose na react na 6 molecules of oxygen to produce 6 molecules of carbon dioxide, 6 molecules of water and energy, ambayo hii energy inakuwa ni ATP. Alright. Na kingine ni kwamba hii aerobic respiration inatokea katika organelle inayoitwa mitochondria. Mitochondria katika hii topic ni organelle ni muhimu sana ya kuifahamu structure yake, function zake and all that. Kwa hivyo cha muhimu cha kujua ni kwamba hii respiration cha kwanza inahitaji oxygen, cha kwanza hicho. Cha pili end product ni carbon dioxide, water na energy. Cha tatu inatokea kwenye mitochondria. So speaking of mitochondria, hebu tukaisome structure ya mitochondria ikoje. Hii hapa ndo structure ya mitochondria. Nibadilishe rangi ya kalamu black. Hii ndo structure ya mitochondria. It is very, very simple. Cha muhimu cha kujua ni kwamba ni hizi hapa, hizi hivi vidole vidole hivi. Hivi vinaitwa cristae, ambapo kiwa kimoja kinaitwa crista kama unavyokiona hapa. Na hapa ndo surface area ambapo respiration inafanyika na ATP hizi particles zinazalishwa. Unaona hizi particles zimejishikiza hizi. Zimejishikiza huku hizi particles hizi zinazalishwa kwenye hizi cristae, kwenye hivi vidole vidole vinaitwa finger like structures in the mitochondria. The finger like structures in mitochondria are called cristae. Lakini vile vile hii mitochondria ina two membranes. Membrane kwenye biology ni kama kuta. Alright, ni ukuta. Kuna hii outer membrane unaiona ya rangi kama orange, outer membrane, alafu kuna hii inner membrane. Inner membrane ni hii ya ndani, ukuta wa ndani huu. Sasa kwa mitochondria ni double membrane organelle kwa sababu ina membrane mbili.
Kingine cha muhimu cha kujua ni hizi ribosomes, hivi doti doti hivi hapa vimekuwa labeled hapa. Ribosomes ndio hapo ambapo inafanyika protein synthesis. Alright, ambao kwa utakuja kuifahamu mbeleni zaidi protein synthesis. Kingine cha kufahamu ni hizi vi coil hivi. Hivi ndio vi DNA molecule. Kwa nini lazima iwepo DNA? Kwa sababu kumbuka mitochondria ni itakuja kuzalishwa nyingine tena. Mitochondria ipo ndani ya seli. Kwa hiyo seli inapozalishwa itabidi kuwe na mitochondria nyingine katika seli mpya. Na ili tuweze kupata seli mpya lazima, ili tuweze kupata mitochondria mpya lazima tutumie taarifa kutoka kwenye ile mitochondria ya zamani. Ni kama tunazalisha kitu kutoka katika parent mitochondria. Kwa hizo taarifa tunazihifadhi wapi? Katika hii DNA au inaitwa heredity material. Kwa kazi ya DNA hapa ni kuhifadhi heredity information. Alright. Kwa hapa nimezielezea outer membrane ni nibadilisha rangi ya kalamu. Outer membrane ni permeable to small molecules and ions, protect the organelle. Permeable maana yake ni kwamba inapitisha. Permeable inapitisha kiasi kidogo tu cha molecules na ions, iko selective, haipitishi kila kitu. Kuna vitu vinaingia ndani ya cell, ndani ya mitochondria, vingine havitaruhusiwa kuingia. Inner membrane nasema ni highly folded into structures called cristae to increase surface area for reaction. The inner membrane ndo hii hapa ambayo imekuwa folded kutengeneza finger like structure hizi hapa, hizi hapa, hizi. Hiyo ndio the inner membrane. Cristae sasa hizo finger like structure au vivyo kama vidole. Provide a large surface area for electron transport chain enzymes. Of course hapo ndipo reaction inapotokea kwa ajili ya kuzalisha energy. Matrix ni hii dude lote hili. Huu uji uji huku ndani ulokaa. Hiyo ndo matrix. Kazi yake ni nini? Nasema the fluid filled space inside the inner membrane containing enzymes for the Krebs cycle, DNA and ribosomes. Yenyewe ndo inabeba kila kitu. Kama unavyoona hapa DNA imekaa hapo, ribosomes zimekaa hapo, hizi granules zimekaa hapo, enzymes zinakaa hapo vile vile. Then kuna intermembrane space. Intermembrane space ni huu wazi kati ya huu wazi hapa. Sorry, ngoja niandike hapa. Ni huu wazi kati ya inner membrane na outer membrane, au huu hapa. Kati ya inner membrane na outer membrane tunasema uwazi. Okay, between outer and inner membrane plays a role in proton gradient during ATP production. So that's the mitochondria. Cha muhimu cha kujua ni structure yake, diagram yake mani hii, uweze kuilabel vizuri. Ukishaweza kuilabel lazima ujue, uweze kudescribe function ya kila ulichokilabel. Kila label uliyoiandika ujue inafanya kazi gani na kwa nini iko hapo. So hii mitochondria inakuwa defined as the powerhouse of a cell. Powerhouse of a cell. Powerhouse of a cell kana kwamba sasa hii ndo chanzo cha kuzalisha power au kuzalisha nguvu au kuzalisha nishati katika cell. Na ukizalisha nishati katika cell, kumbuka cell zinaungana kutengeneza tissue, tissue zinaungana kutengeneza organ, organ zinaungana kutengeneza system, system zinaungana kutengeneza organism ambao ndo kama wewe sasa. Kwa hivyo hii energy ambayo unayo wewe ilianzia kwenye mifumo kama reproductive system, digestive system, coordination system, na hiyo energy ambayo ipo kwenye system ilianzia kwenye organs kama vile ini, liver au kidneys au heart au intestine. Na hiyo energy ambayo ipo katika hizo organ ilianzia kwenye tissues kama zile muscles, bones and etc. Hiyo energy ambayo katika tissue kama damu vile ilianzia katika seli. Alright? Na katika seli energy inazalishwa katika mitochondria. See that? Kwa mitochondria is not just a powerhouse of a cell, but it is a powerhouse for you, for the whole organism. Maana ndipo energy inapoanzia hapo. So that's all about aerobic respiration ambapo tumeangalia yenyewe ni nini, cha muhimu definition yake ni nini, inatumia oxygen. Cha pili inazalisha carbon dioxide na maji na energy kwa kutumia oxygen. Cha tatu, hii ndio chemical equation yake. Cha nne tukaangalia organ inafanyika wapi kwenye mitochondria, tukaangalia structure mitochondria, tukaangalia na function ya kila kitu ambacho tumekilabel. Then tuende katika anaerobic respiration, which is much easier. However, lazima tufahamu kwamba kwenye aerobic respiration Zinazalishwa molecules ngapi za ATP? Katika aerobic respiration zinazalishwa, nasema it produces 38 molecules of ATP. Kwa hiyo inafanyika respiration mara equation reaction ya kwanza pap ikatokea ATP 38. Reaction ya pili ATP 38. The same way, the same, the same way. Kwa this is relatively high compared to anaerobic respiration. Kwenye anaerobic respiration tunazalisha ATP mbili tu. Alright, so let's talk about anaerobic respiration now. Kwa kama tulivyosema awali, aerobic respiration inatumia oxygen, ila anaerobic respiration haihitaji oxygen. That's the key point. It doesn't require any oxygen. So anaerobic respiration ni type of respiration that doesn't require oxygen. Key point ni kwamba hii doesn't require oxygen. Hii inatokea katika yeast na katika muscle cells. Yeast ni aina fulani ya organisms ambapo katika yeast tumeona katika aerobic respiration end product ilikuwa ni carbon dioxide. Ngoja nifute hapa. End product ilikuwa ni carbon dioxide, water and energy. Ila kwenye anaerobic respiration end product inategemea inafanyikia wapi. Kama inafanyika katika yeast, end product inakuwa ni alcohol. Alcohol. Na kama inafanyika katika muscle cell, end product inakuwa ni lactic acid. Mfano mdogo sana wa anaerobic respiration katika hii yeast ni katika production ya bia, uzalishaji wa bia, alright, uzalishaji wa bia au uzalishaji wa hizi pombe. Pombe ni alcohol, right? Ukienda kwenye kiwanda cha bia kama breweries, utakuta kuna yale machicha yale machicha. Ambao katika yale machicha kuna namna fulani ambao katika hiyo production wanafanya zile mixing, lazima waweke hizi yeast. Lazima waweke yeast. Wakishaweka yeast then wakishafanya na chemical reaction nyingine, end product inakuwa ni alcohol, ndio ile pombe ambayo unaiona sasa. Kwa hiyo katika ile production of alcohol katika viwandani, ile ni pure anaerobic respiration. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanatumia yeast kutengeneza alcohol. Then mfano rahisi sana wa hii anaerobic respiration katika muscle cells ni pale mtu anapokuwa anafanya mazoezi. And not most of the time akiwa anafanya mazoezi, lakini hata ukiwa umelala kitandani afu ukawa unaamka pale ukawa unajinyoosha pale, kuna namna msuli unaweza ukakaza. Hii inaitwa muscle cramp. Alright, muscle cramp. Au wachezaji mpira, unakuta mtu anacheza mpira then at the same time unakuta anaanguka na anashika msuli wa paja au msuli kwenye mguu, kwenye kigimbi pale. Hiyo ni anaerobic respiration. Huwa inatokea katika misuli, katika muscle cells. Na unakuta ni supply of oxygen inakuwa imekuwa kidogo. Kama supply of oxygen imekuwa kidogo na anaerobic na aerobic respiration, kumbuka inahitaji oxygen. Kwa kama hakuna oxygen, kitakachotokea hapo ni anaerobic respiration. Sasa ikitokea anaerobic respiration, end product inakuwa ni lactic acid. Sasa ikizalishwa lactic acid, ile lactic acid ndio inafanya ile hizo muscle cramp au msuli kukaza. See that? Kwa hiyo kwenye equation ni kwamba hii glucose tuliona kwenye aerobic hii inakuwa ni glucose plus oxygen. Lakini hapa inakuwa ni glucose peke yake inavunjika in the absence of oxygen kuzalisha alcohol, carbon dioxide and energy. Kwenye muscle cells inazalisha lactic acid and energy. There is no carbon dioxide in muscle cells. Haya ndio maswali hapa yanapotokeaga huku. Huku ndipo maswali yanapotokeaga. Unaulizwa bana, what are the end product of respiration in yeast? Kama ukiulizwa ni end product in yeast of respiration in yeast, cha kwanza unajua kabisa hapa kama ni yeast basi itakuwa ni anaerobic respiration. Kama ni anaerobic respiration basi kwenye yeast huwa ina produce alcohol. Kama ni kwenye muscle cells ina produce lactic acid. Kwenye yeast ina produce alcohol na carbon dioxide na energy. Kwenye muscle cells ina produce lactic acid na energy. So that's all about anaerobic respiration. Sasa watu wengi huwaga wanachanganya kati ya respiration and breathing au breathing. Mwenye pia nilipokuwa nasoma nilikuwa nachanganya hapa kwamba kipi ni kipi, ni interchangeably au ni vitu viwili tofauti.
Well, hivi ni vitu viwili tofauti. Respiration ni kuzalisha kwa energy au nishati, lakini breathing ni kuhema. Alright? So nitapangilia vizuri katika table tuone tofauti kati ya respiration na breathing. Upande ni respiration, then upande ni breathing. Respiration kwa tumeona inatokea katika cells, it happens in cells. That's the key point. Lakini breathing ni kwenye mapafu, kuhema, unahema kupitia mapafu. Then respiration ina produce energy, lakini hii breathing ina supply oxygen kwa ajili ya respiration. See that? Kwa hiyo vina uhusiano fulani lakini havifanani. Kwamba respiration kama aerobic respiration inahitaji oxygen ndio itokee. Na hii oxygen inapatikana wapi? Inapatikana kwa njia ya breathing. Lazima uvute hewa ambayo ni oxygen, then oxygen ikafanya respiration. So hii ina produce energy, hii ina supply oxygen for respiration. Then hii ina involves chemical reactions, okay? Lakini hii ni physical movement of air, kwamba unavuta inaingia, una exhale inatoka, una inhale inaingia, una exhale inatoka. Lakini huku kuna chemical reaction ku produce carbon dioxide, alcohol au lactic acid na ATP. Then hii aerobic, hii inaweza ka anaerobic au aerobic respiration. See, I mean inaweza ka aerobic au anaerobic respiration. Lakini hii breathing ni always aerobic. Why aerobic? Kwa sababu nishasema neno aero inahusiana moja kwa moja na air. Maana ni kwamba sasa kama hauhemi wa kutumia air, huko sio kuhema sasa. Kuhema kokote kule lazima uvute hewa ndani na utoe hewa nje. Lakini kwa maana yake tunaona kwamba hapa breathing always requires air, which means it is aerobic. Lakini huko kwenye respiration inaweza ikahitaji hewa au air ikawa aerobic, au isihitaji air, which means anaerobic. Yeah, so that's the difference. So far topic imekuwa ni fupi. Sidhani maybe kuna vitu nimeviacha, lakini sina syllabus, kwa hiyo mnaweza mkaja kwenye comment ukasema labda hujafundisha kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Lakini nimejaribu kutoa the foundation au msingi. Definition cha kwanza, respiration ni nini, types zake, aerobic ni nini, inatokea wapi, equation yake, product ni nini, tukaangalia mitochondria, tukaangalia structure, tukaangalia function ya kila structure, right? Tukaangalia anaerobic respiration ina produce nini, inatokea katika nani, inatokea katika yeast na katika muscle cells. Tukaangalia na tofauti kati ya breathing na respiration. Alright. So that's it for this video. Na kama una swali njoo kwenye comment section, and I'll answer you, or I'll try to explain the best that I can. Yeah, thank you and bye bye.